Habari yako mtazamaji wa LOLEZA TV. LOLEZA TV kama kawaida tuko katika harakati za maisha, tuko katika maisha kama kawaida ya mapenzi, uchumba, ndoa kama unaofahamu. Na leo ni mshauri wako Clemence Mwandambo, ingawa leo naweza nikabadili kidogo. Unajua sisi ni Watanzania. Kama Watanzania tuna haki ya kuzungumzia nchi yetu, tuna haki ya kuzungumza wakati wetu. Sasa leo siku ya Alhamisi, mwezi wa 4, tarehe ngapi vile? Tarehe 21 au 22, 21, 22.
22, 22.
Tunatarajia Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan anaongea na Watanzania. Sio tu anaongea, ataongea na Watanzania. Sio tu anaongea leo, ataongea na Tanzania kesho, ataongea na Tanzania kesho kutwa, ataongea na Tanzania wiki ijayo, ataongea na Tanzania mwaka huu, na ataendelea kuongea na Watanzania. Yeye ni mama na ataendelea kuwa mama yetu. Yeye ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ataendelea kuwa rais wetu. Ni mlezi, ataendelea kuwa mlezi wetu. Kwa lugha nyingine, kila atakachokiongea leo au kesho, kesho kutwa ni sehemu ya umama wake au sehemu ya urais wake. Tunatumia sana neno mama kwa sababu amejitokeza kama mama katika jamii, sio kwa sababu ya wanamke wake, ila kwa sababu ya nature yake. Anapenda kuwa mama na anapenda kuonekana kuwa mama. Lakini nje ya mama wake ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye amerithi kiti hicho kutoka kwa Dr. Pombe Magufuli. Sasa ujumbe wangu wa leo juu ya hotuba yake na ujumbe wangu kwa Watanzania au ujumbe wetu kama LOLEZA TV, tumeona kuna changamoto. Watu wengi wanapenda kuongea kwamba rais leo atazungumza na wanamtazama kama rais aliyerithi kiti kutoka kwa Pombe Magufuli, kwa maana wanataka kumjua kama ni mrithi mzuri wa Pombe Magufuli au mrithi mzuri, sijui sielewi, wa mfumo wa Magufuli. We need to know something. Samia Suluhu Hassan kwa sasa hivi ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na tunatakiwa kumtazama hivyo. Hatuhitaji kumtazama kama mrithi, na tukumbuke kwamba Magufuli alipotenda kazi zote alizozifanya aliifanyia Jamhuri ya Muungano wa Tanzania au aliwafanyia Watanzania, na huyu sasa hivi jukumu lake ni kuwatendea mema Watanzania kwa zamu yake, kwa nafasi ambayo Mungu amempa. Hatuhitaji kumhukumu au kumtazama kwa namna ya Magufuli. Magufuli amekufa, tumemzika, tumemaliza. Kama vile Magufuli aliishi, hakuishi kama Kikwete, ndivyo ambavyo Samia hataishi kama Magufuli. Ataishi kama Mtanzania, naye atakuwa na mchango wake kwa Watanzania na fikra zake kwa Watanzania, huku akiitazama katiba yetu, akiitazama ilani ya Chama cha Mapinduzi, lakini kikubwa atabaki kama Samia Suluhu Hassan. Hebu tuangalie kwa nini alipoongea mara ya kwanza watu walipata matumaini. Ni kwa sababu alizungumza kama Samia Suluhu Hassan, na si Watanzania tumtazame kama Mama Samia kama rais wetu. Tusitazame kama je ni kama Magufuli. Magufuli ameondoka. Magufuli alikuwa na wapambe wake na watu wake. Ukienda kwa Kikwete alikuwa na watu wake na wapambe wake. Ukienda kwa Mkapa alikuwa na watu wake na wapambe wake. Ukienda kwa Rais Mwinyi hivyo hivyo, na ukienda kwa Nyerere alikuwa na watu wake na wapambe wake. Na ndivyo Rais Samia atakavyokuwa. Atakuwa na wapambe wake na watu wake na washauri wake, lakini zaidi ya wapambe wake na washauri wake, ana kichwa chake, ana akili timamu, na ndio maana yuko pale. Jambo moja ambalo nataka kuambia ni hili.
Magufuli alikuwa akifanya kazi katika nchi hii, aliwaza madaraja, aliwaza reli, aliwaza miundombinu ya umeme, aliwaza vitu kadhaa. Na huyu tuliye naye sasa Samia Suluhu Hassan anaweza akawaza hayo hayo, ila kwa mfumo wa Kisamia. Tunasema Samia aliwaonea nani, Magufuli aliwaonea huruma si wa machinga. Samia atawaonea huruma wa machinga kisamia Suluhu, sio kimagufuli. Kwa kila mifumo ina, na Watanzania tunatakiwa kuwa tayari. Magufuli hakuwa Mungu, alikuwa binadamu kama sisi, na lazima tukubali kwamba ameondoka, na lazima tuwe tayari kuanza upya, na lazima tuwe tayari kwenda mbele. Hatuhitaji tena kusema sijui tutakuwa na mtu kama huyu. Alikuwa mtu, alizaliwa kama sisi, aliishi katikati yetu, alifanya ya kwake, ameondoka. Tumwachie mama naye afanye ya kwake. Atakapoondoka au akistaafu, atakuja mwingine na ataanzia pale Samia atakapoishia. Kwa tusimtazame umama kwa jicho la Magufuli, na anapohutubia tusitegemee kumradhi, tusitegemee naye atahutubia kama Magufuli, atahutubia kama Samia Suluhu. Na kama mimi unaponisikiliza hapa, mimi Clemence Mwandambo ninaongea kama mimi, sizungumzi kama fulani, kama John, kama nani. Kila mtu duniani amekuja lwake, na hilo tunahitaji kulikubali kwamba mama na naye ataongea kama yeye. Lazima tujue kwamba Samia Suluhu Hassan ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na inawezekana hata pale Ikulu kuna watu waliozoea kufanya kazi na Magufuli wanajisikia kama vile labda bado hawajapata rais. No, heshimu. Ameingia mtu mwingine, ni mama, mheshimu na mumsikilize, kwa sababu ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ameteuliwa, la sivyo unajiuzuru kama unaona kama huyu sio rais. Mama atasimama kama yeye, atasimama kivyake. Na leo Alhamisi tunataka tumsikilize anatuambia nini watoto zake au wananchi wa Tanzania. Tumemwona mama anasema Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kazi iendelee. I wish you a nice day. Nawatakia siku njema. Mungu awabariki sana. Asante sana. Usiache kusubscribe Loleza TV.